Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Uhali gani mwanamchezo, ni kukaribishe tena siku ya leo, ikiwa ni moja ya siku kubwa, siku bora, tunakutana tena kuweza kujuzana na kufahamishana yale ambayo yameweza kujiri kimichezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Fahamu kwamba ligi mbalimbali zimeendelea hapo jana, lakini pia hii leo mechi kadhaa ambazo pia zinataraji kuanza sio muda mrefu, hasa kunako ligi ya England, lakini pia pale Hispania, Ufaransa na Ujerumani kuna michezo kadhaa zitapigwa. Tukianzia hapa nyumbani, ni kukumbushe tu kama hauja subscribe basi hebu jaribu kusubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na kupata habari na matukio ambayo yamejiri zaidi hasa ya michezo. Tukianzia hapa nyumbani, hapo jana kuna michezo kadhaa imeweza kupigwa kunako ligi kuu ya Tanzania, Tanzania bara, ambayo ni NBC bwana. Young Africans alikuwa ni mgeni dhidi ya Coastal Union, mchezo uliopigwa pale Tanga, na matokeo ni kwamba Young Africans ilifanikiwa kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, Young ikichukua alama tatu muhimu kunako dimba la pale Tanga, na kupelekea hivyo sasa Yanga ameenda kucheza raundi ya 10 ya ligi na anakuwa na pointi zake 21 akiwa nafasi ya pili nyuma ya Singida Big Star akiwa na pointi 22, huku mtani wake wa jadi Simba akiwa nafasi ya tatu na alama zake 19. Tukitoka hapa nyumbani bwana, big match pia hapo jana ilikuwa ni El Clasico, mechi ambayo imechezwa pale kunako dimba la Santiago Bernabeu na Real Madrid wakakubali kichapo cha mabao 4-0, mabao ambayo yameleta mshangazo mkubwa sana na kusema kwamba Real Madrid sasa zama zake zinaisha ama zama za Carlo Ancelotti zinaelekea ukingoni. Kumbuka kwamba mechi hii bwana, matokeo yote haya ama magoli yote yameweza kufungwa kunako kipindi cha pili. Kunako dakika ya 54 ya mchezo, Robert Lewandowski akitumbukiza nyavuni goli la kwanza, lakini pia akarudi kambani tena Lewandowski kunako dakika ya 56. Iliwachukua kama dakika mbili tu toka goli la kwanza kuweza kufungwa. Lakini si hivyo tu, kunako dakika ya 77 Yamal chini ya usaidizi wa Raphinha akihakikisha kwamba anapachika bao la tatu, na dakika ya 84 ya mchezo msumali wa moto ukikamilisha kunako dakika ya 84 goli la 4, Raphinha akipata assist kutoka kwa Martinez na kuiangamiza kabisa Real Madrid, moja ya kikosi ambacho ni gari chini ya uongozi wa Kylian Mbappe kunako eneo la forward. Tunaiona Real Madrid ambayo imetoka kufanya vizuri kunako Champions League ikishinda dhidi ya Borussia Dortmund, lakini pia ikifanya vizuri sana. Lakini pia tunaishuhudia Barcelona ambayo imetoka kushinda pia kwenye Champions League. Tulitegemea kuona mchezo wa ushindani na matokeo haya wengi wa wadau, wengi wa wafuatiliaji wa soka hawakuweza kuyatarajia. Je, ndio kusema kwamba Real Madrid sasa imeyumba ama Real Madrid inapaswa kufanya nini ili waweze kurudi kwenye fomu yao? Hii ni DTV Online, na hakikisha kwamba unaendelea kupata update za kimichezo, na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, kwani hapa ndo nyumbani.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.